Wanateknolojia tuna msemo wetu mmoja, the waiting is over. Sasa leo tuko na amazing device toka katika kampuni ya uzalishaji wa vifaa na simu janja za mkononi aina ya Tecno Camon 18 Premier. Nimebahatika na kupata fursa kuweza kuitumia hii simu ndani ya muda mfupi. Ni simu inayovutia zaidi hasa katika upande wa designing, software upgrading na ukubwa zaidi katika upande na umaridadi wake wa kamera, ambayo kwa kipindi hiki Tecno imetuletea simu ambayo ndani yake imefungwa na kifaa cha stabilizer gimbal ambacho kinapatikana ndani ya kamera. Ungana nami katika kureview, kuunbox simu yetu hii, kujua nini kinachopatikana ndani ya hii simu. Tukianza na unboxing ama kuifungua simu yetu ya Camon 18 Premier, ndani utakutana na simu yenyewe ya Camon 18 Premier ambayo inakuja na warranty card ya miezi 13 ambayo mteja ataweza kuitumia kupatiwa matengenezo simu pale itakapokuwa na shida. Pia inakuja na flexible transparent phone cover. Hii si kitu kigeni katika kampuni ya simu kutuprovidea vitu kama hivi, pamoja na wati 33 flash ama fast charge along with the earphone, pamoja na type C charger cables, pamoja na ejector pin tools kwa ajili ya kutolea simu slot yako. Baada ya kuunbox simu yetu ya Camon 18 Premier, katika upande wake wa kulia kuna batani mbili za kuongeza na kupunguza sauti zikiwa sambamba na batani ya kuzima na kuwasha simu ambayo pia hutumika kama fingerprint scanner. Kwa upande wake wa chini panapatikana USB Type C hub, microphone na 3.5 mm audio jack pamoja na matundu matatu ya speaker. Kwa upande wake wa kushoto utakutana na SIM card slot. Upande wa juu utakutana na microphone nyingine ambayo inakamilisha idadi ya microphone mbili kwenye simu ya Camon 18 Premier. Kwa upande wa nyuma, Camon 18 Premier inakuja na kamera tatu pamoja na flat design ikiwa na mfuniko wa shining plastic glass material with a silky texture ambayo hata kupata scratching au mikwaruzo ni ngumu sana. Vile vile inakuja na uzito wa gramu 200 pamoja na wembamba wa milimita 164 ambayo sio nzito wala kutokuwa na shida kwenye kuishika. Kwa upande wa display, Camon 18 Premier inakuja na kioo ama display ya AMOLED chenye design ya dot notch ambacho kina size ya 6.7 inch Full HD pamoja na resolution ya 1080 x 2400 pixels. Vile vile kina uwezo wa refresh rate ya 120 Hz na kinakupa fursa wewe mtumiaji kuweza kubadilisha refresh rate ya kutoka 120 mpaka 60 kulingana na matumizi yako. Faida ya kuwa na refresh kubwa 120 Hz ni kama better experience ya smartphone, kuwa na scrolling nzuri, smooth mbalimbali katika animation loading, vile vile kubwa kwenye mambo ya gaming experience kuwa smooth, yani utaweza kucheza game hata zile zenye graphics kubwa bila kunasanasa ama kucrash. Ila tukumbuke tu, the more refresh rate, the more battery percentage reduced. Kwa upande wa kamera, Camon 18 Premier inakuja na dot notch in screen camera kama selfie camera ambayo ina uwezo wa 32 megapixels, iko na sifa ya kutoa HD selfie. Vile vile ina back camera tatu, ikiwa ya kwanza ina sifa ya kuwa na 64 megapixels shooter, ya pili ikiwa na 12 megapixels ambayo inatambulika kama stabilized gimbal camera. Moja ya sifa kamera hii ni kuwa stabilization ama stable kwenye kuchukua video, ambayo hata ukiwa unachukua video wakati upo kwenye motion, yenyewe itakupatia final result ya video yako bila ya kuwa na mitikisiko ya aina yoyote ile, ambayo kitaalamu inatambulika kama hybrid image stabilization kwa kifupi cha HIS. Kamera tatu inatambulika kama telephoto camera. Ina sifa ya kuwa na 8 megapixels ambayo yenyewe ina periscope lens ambayo huanzia 5 times optical zoom mpaka 60 times mixed hyper zoom. Na ndani ya kamera hii hupatikana feature ya super moon mode ambayo utaweza kuzoom mwezi mara 60. Vile vile nilipata fursa ya kuweza kuitest kamera yake kwa wakati wa mchana na usiku. Na hizi ni baadhi ya result, na moja ya kitu nilichovutiwa zaidi ni pale nilipoweza kuzoom kwa ukaribu zaidi kitu ambacho kilikuwa umbali wa zaidi ya kilomita 3 kama inavyoonekana hapo kwenye video na baadhi ya picha. Japokuwa hautaweza kupata details zote, lakini inasaidia kujua hata at least uhalisia wa kitu ambacho umekizoom. Hii ni moja ya achievement ya Tecno kwa upande wa kamera ndani ya Camon 18 Premier.
Kwa upande wa performance, Camon 18 Premier inakuja na CPU ya aina MTK Helio G96. Ni moja kati ya CPU zenye nguvu kwa upande wa MTK pamoja na Android 11 na processor ya 2.05 GHz. Ikiwa pia ina RAM ya 8 GB pamoja na 256 GB kama internal memory. Ukichukua ubora wa MTK G96 plus 8 GB za RAM, hii inakupa wewe mtumiaji kuweza kutumia simu pasipokuwa na hali ya kustuck au kucrash na kuweza kucheza gaming bila wasiwasi wowote. Kwa upande wa software, Camon 18 Premier inakuja na updated HiOS version 8 ambayo inatupa smart panel kwa kuzigawa notification panel na setting panel kivyake, tofauti na kwenye Camon ama simu aina zote za Tecno zilizopita ambazo nyingi zao zilikuja na HiOS version 7. Vile vile tuliweza kufanya live test ya performance ya CPU kupitia third party app ya Geek Benchmark na iliweza kuleta final result nzuri for both single core and multi core kama inavyoonyesha. But to be honest, Tecno wanahitajika kufanya kazi ya ziada kwa kubadilisha ama kufanya modification katika chipset zao pamoja na platform in general. Tuachie comment na kutuambia kitu gani umependelea toka kwenye simu hii ya Camon 18 Premier, bila kusahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii kwa ajili ya kuweza kupata review za simu mbalimbali na teknolojia kwa ujumla.